انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, enyi mulioamini, hakika mumefaradhiwa saumu kama walivyofaradhiwa waliopita kabla yenu. Hakika nyinyi mutamcha Mwenyezi Mungu ikiwa mutaifunga hiyo saumu inavyopaswa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia baada yake ayyaman ma'dudat, ni siku za idadi kidogo hiyo saumu. Waqad tabayyana dhalika fi hayatina, na hilo limebainika kwetu katika maisha yetu kwamba hiyo saumu tuliyofaradhiwa ni siku kidogo za kuhisabika. Kama tunavyoona leo ni siku ya Ijumaa, hatuna tena Ijumaa ambayo itatuingilia tukiwa katika saumu ya Ramadhani. Sasa ndiyo uelewe ya kuwa ni kweli ni ayyama ma'dudat, ni siku za kuhisabika. Zimepita Ijumaa kadhaa ndani ya Ramadhani, na hii ni ya mwisho ndani ya Ramadhani yaenda. Swali ni je, Ijumaa zilizopita na hii inayofuatia kupita, umefanya nini ukawa wewe umefaidika na hizo Ijumaa kwa Ijumaa? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika maneno yake mazuri ya kuwa Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara ya dhambi ya mja pindi mja anapoepuka dhambi kubwa, na Ramadhan mpaka Ramadhan ni kafara ya dhambi za mja alizozitenda pindi ikiwa kutaogopewa dhambi kubwa ziepukwe. Sasa Ijumaa mpaka Ijumaa zimekwenda mpaka leo yaja Ijumaa ya mwisho. Halijitanabta alkabair, je, umeepuka dhambi kubwa? Hili ni moja ujiulize. Tumeambiwa Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara ya madhambi yako. Je, umefanya la kusababisha dhambi zako Furiwa? Hili ndilo swali lililoko, kwa sababu huna uhakika wa Ijumaa nyingine kuwa itakufikia. Ramadhani mpaka Ramadhani ni kafara ya dhambi ya mja. Huna uhakika Ramadhani hii ikiisha kuwa wewe utafikia Ramadhani nyingine. Tumeyaona maisha ya Ramadhani, Ramadhani yamalizika. Hivi inavyokatika Ramadhani umri wake, ndivyo unavyokatika umri wako. Sasa jiulize tu, hivi Ramadhani ilivyokwenda, imekwenda na kipi changu? Kimesukuma nini kwa Mola kipindi hiki ambacho mimi mmekitumia katika Ramadhani? Mola kapokea nini kwangu? Mola kasamehe nini kwangu? Mola kaniongezea nini mimi? Hili ndilo swali ambalo latakikana ujiulize, kwa sababu ukisoma aya mwisho ya kwambia la'allakum tattaqun. Je, Mola kapokea ongezeko la takwa kwangu mimi? Hili ndilo swali ambalo twafaa tujiulize sote. Nani amefanya la kumpokeza takwa ili iongezeke ifike kwa Allah? Nani aliyefanya la kumfanya yeye kuondolewa dhambi? Kwa sababu ikimalizika ndiyo imemalizika, wala hujui kuwa wewe umesamehewa dhambi zako, wala hujui kuwa wewe umeongezeka takwa, mpaka ufanye yanayopasa kufanya. Sasa basi, ikiwa Ramadhani yenda hivi na maisha yako yenda hivi, ni hatari ikutokee Ramadhani uwe wewe hukupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ndipo pale Mtume akasema khaba wa khasira, ametoka patupu na amehasirika. Nani aliyeingiliwa na Ramadhani akawa hakusamehewa dhambi? Allahu akbar! Iwe itoke Ramadhani dhambi hukusamehewa, huna hakika Ramadhani nyingine kuwa utaifikia usamehewe dhambi. Khaba wa khasira. Ramadhani imekuwekea mambo mazuri ya wewe kwenda kufuata barabara nzuri, ukafungiwa mashaitani, ukapewa raghba ya ibada, ukapewa usiku wa cheo, kisha ikupite yote haya uwe wewe huna hata moja. Mtume katika sera yake ya Ramadhani ilikuwa ni kutoa kama mfano wa upepo au kushinda upepo. Namna upepo unavyokuwa na kasi, unaposukuma chombo ukakiona kinakwenda mbio chombo, kisa na sababu ni upepo. Ukaambiwa huo upepo kasi zake hushindwa na Mtume alivyokuwa akitoa. Ya lal asaf, masikitiko makubwa iwe kuna Waislamu wanavyo vya kutoa wakavizuia mikononi mwao, wanavyo vya kutoa wakazuia mifukoni mwao, na ilhali wanaohitajiwa kupewa wapo, na ilhali panapohitajia kutolewa papo, wakawa wao hawatoi. Khaba wa khasira. Wewe mwenye nacho, nikisema mwenye nacho sikusudii yule mwenye kingi peke yake. Mwenye nacho ni mwenye nacho, mwenye milioni unacho, mwenye shilingi 10 unacho. Mungu akwambie toa, na umepaona pa kutolewa, kisha utoke na hiyo milioni yako umwambie Mungu nayo na sitoi. Mungu yuwatuona na ajua kwamba fulani aweza Kutoa, na anajua kuwa sote twaweza kutoa. Manake mkitajua fulani, henda mukawa mutazungusha macho muangalie nyuso za kina fulani. Nyote mwaweza kutoa, kwa sababu kutoa ni ibada, na ibada ni kama mfano wa anga, hakuna atakayeshindwa kuangalia juu. Nani ambaye aweza kupingwa asiione mbingu? Kwa hivyo ikiwa tutasema katika kutoa na Mtume alikuwa akitoa, kila mmoja aweza kutoa kwa kadri alichonacho. Ukijifanya huna na ilhali unacho, Mungu akujua na ajua atakufanya nini. Ni kama kwamba wajionyesha jeuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumekuja kipindi kinachokurubia cha zakatul fitr, ni siku kadhaa zilizobakia, na zakatul fitr hutolewa usiku wa kupambaukia Idi, au siku moja kabla ya kumalizika Ramadhani, au siku mbili. Na wewe unayo stoki yako. Na zakatul fitr hutolewa vipi? Zakatul fitr hutolewa kwa mtu ambaye anacho chakula cha leo kisha ana ziada. Anacho chakula cha leo kisha ana cha ziada, basi hapo imempasa mtu kutoa zakatul fitr. Usiwe wewe stoki yako unayo, asema hii ya mfungo mosi na Idi imekuingilia, hapo unayo zakatul fitri ama huna? Wewe unayo. Ukijifanya huna, kazi yako kupokea, Allahu akujua kuwa wewe wamfanyia ubakhili. Kwa hivyo wengi wetu twaweza kutoa zakatul fitr, tusijifanye hatuna. Mwenyezi Mungu kila tukimzuilia naye hutuma wenye kutuapiza wakatuapiza, wakisema Allahumma a'ti mumsika talafa, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kuzuia kupotea kile anachokizuia. Allahumma a'ti munfika, ewe Mola mpe mwenye kutoa khalafa, badali. Zuia, zuia stoki yako wewe, rundika maunga, rundika michele yako, lakini kaa ukijua dua kila siku inakuangukia, na dua inayoombwa haiombwi na mimi wala anayefanana na mimi, inaombwa na kiumbe cha Mwenyezi Mungu, malaika ambaye la ya'si llaha fima amara wa yaf'al ma ya'mur, malaika ambaye hamuasi Mola kwa anachokifanya, anachoamrisha na anachokatazwa pia yeye harudi akakifanya. Kwa hivyo tujue kwamba hili ni jambo muhimu, isije ukawa wewe umezoea kupokea zakatul fitri kila siku na ilhali wewe waweza kutoa na usitoe. Ni makosa na dua inakuandama kwa kuwa ni mwenye kuzuia. Kilo 2.5 ni nini? Ujitolee wewe na mkeo na watoto wako na wale wengine ambao wanakutegemea wewe, ikiwa unazo unatoa. Hivi ndivyo mambo yalivyo, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima tuambiane hivi jamani, na lazima tuishi hivi, na lazima khutba zende hivi. Lao khutba hazitaenda hivi, hatutatengenezana sisi, tutakuwa twaja paka na mafuta kwa njia ya chupa, kisha kila mmoja akitoka. Ni hivi, ikiwa unayo stoki yako yoyote hapa afaa kutoa zakatul fitr, bora iwe ni katika chakula kinacholiwa katika ule mji, bora iwe ni katika chakula ambacho wewe wala una uwezo wa local, mwenyewe unakula local, toa. Una uwezo wa pishori, wewe mwenyewe wala pishori, toa pishori. Hivi ndivyo mambo yalivyo, na huku ndiko kufikia takwa.
Usione la'allakum tattaquna la'allakum tattaquna tayari ni jistoki imewekwa tu, au kama mfano wa yule mtu ambaye atoa mawaidha, asisitiza watu kutoa. Ilipofika sasa yuwatoka na mtoto wake kwenda nyumbani, mtoto amwambia baba, na kile kigunia chetu sisi twende tukatoe na sisi. Akamwambia mwanangu, mimi ni mtu wa kusema tu, kuambia watu, wao ni watoe, sisi tuwaambie. Haiendi hivyo maisha. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini museme musiyoyatenda? Yale musemayo yawe ndiyo mutendayo. Waislamu, huko ni kutoa zaka. Kuna na wenye zakatul mal, watahadhari wasipotoa zaka zao, kwa sababu Mungu tangazo lao alilowaekea ni baya zaidi. Wale wanaorundika mali wala hawayatoi fi sabilillah, kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atayageuza mali yake ayayeyushe iwe shaba iliyokolea moto, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, wapigwe pasi bapa zao za uso, katika mapaji ya uso, kiungo kinachouma sana uso uchomwe, kisa na sababu ni mali yako. Mbavu tunavyojua nazo zikigusa tu mtu akigusa hivi yuaruka. Je, akigusa na moto? Tahadhari mwenye mali, usije ukawa unayo zaka unaopasa kutoa ukakosa kutoa. Hii ni hatari kubwa kwako wewe. Lingine ni kuwasikitikia maskini, mafukara, wajane, mayatima. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim. Ushamuona mwenye kukanusha dini? Si mwingine ni yule anayemsukuma yatima. Kumsukuma yatima si kumsukuma na mikono tu kumwangusha. Kumsukuma yatima ni umuonapo chozi la mdondoka, yeye wewe wako anakuita baba, ukaweza kumnunulia nguo. Baba anataka suruali hii, baba anataka fulana hii, baba anataka kiatu hiki. Yatima hana baba kwa kumwambia baba nataka nguo hii. Wewe ndiye mwenye kumfuta chozi lake, hakuna mwingine. Iweje kuwe na mayatima na tuwe kwa Waislamu mayatima machozi ya wadondoka, lakini Waislamu hawawezi kuyafuta machozi yao? Ni maisha gani ambayo tutaishi na ni kiwango gani ambacho tutakitaja kuwa sisi tumefikia pale aliposema Mungu la'allakum tattaqun? Ni takwa gani tutakayokuwa nayo awe yatima yuwalia na sisi roho zetu kavu, hakuna mwenye sikitiko? Mpaka lini? Ni lazima tuonyeshe kwamba hawa ni wetu kama walivyokuwa baba zao ni marafiki zetu. Isiwe urafiki ni uhai wa mtu, akiondoka hakuna urafiki. Sivyo alivyohusia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alionyesha urafiki wa uhai na urafiki wa kufa. Angalia Khadija alipokufa, akawa muda umekwenda, kila Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amechinja nyama au ana vitu huwapelekea marafiki wa Khadija. Leo ikiwa wewe babake yatima fulani alikuwa ni rafiki yako, iwezeje yatima ule adhalilike na wewe uko? Ndugu Muislamu, tuyafikirieni haya. Tutaishi vipi sisi katika ulimwengu tutoke ndani ya Ramadhani iwe sisi tumekuwa maghfuru dhunub?
Iwe sisi tumefikia kuwa kiwango cha kuwa ni hawa ndio ambao wamesamehewa dhambi zao, ni hawa ndio ambao wamepanda vyeo vyao katika takwa. Haiwezekani. Basi Mungu akwambia wal asr, na apa kwa zama. Zama zimekupita za Ramadhani, zaenda zikimalizika. Pengine wewe hujawahi kutoa sadaka hata siku moja, na Ramadhani yote hii imekupita. Pengine wewe hujamfuturisha hata mtu mmoja, na Ramadhani ndiyo yaenda. Hal laka haqiqa biaishi daqiqa baada Ramadhan? Una uhakika kwamba wewe utaishi dakika moja baada ya Ramadhani? Hebu fikiria, ikikupita una hakika gani kwamba itakuja Ramadhani nyingine ndiyo ufuturishe mtu? Una hakika gani kwamba itakuja Ramadhani wewe usaidie mtu? Huna hakika. Ama wangoja uione hakika imekuja, umwambie Mungu, oh, hakika ndiyo imekuja, laula akhartani ila ajalin qarib, ungenipa nami muda kidogo, japokuwa ni muda mchache sana. Fa asaddaqa, na mimi nitoe sadaka, na mimi nisadikishe haya ambayo nilikuwa napaswa kuyafanya. Wa akun minas salihin, ili na mimi niwe katika waja wema. Kalla kalla ya akhi, hapana hapana, kwa sababu Allah kakupa kipindi, kakupa mawaidha kukuonyesha kuwa fanya hivi, hili litakusaidia, toa kabla haujafika wakati. Wewe umezubaa, umezubaa mpaka umesimamiwa na malaika, wataka kuchukua roho yako, unaleta i'tidhari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, laula akhartani, angalau ungelini nipa nami muda mdogo. Ndiyo Mwenyezi Mungu asema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu hataichelewesha nafsi ikija ajali yake, haichelewi nafsi. Imekuja ni wewe, ikishaswaliwa Juma wende zako kwake, basi haitacheleweshwa. Umetoka pale mlangoni, msala umetandikwa kwa sadaka yako utoe, upite nao na mkono umeupinda au umezuia mfuko wako, ukimaliza mlango umekufa. Watarajia nini wewe? Umemwonyesha Mwenyezi Mungu ugumu katika nyumba yake, ukivuka hapo basi ushamalizika. Aina laka min alfursa, una fursa gani? Kwa hivyo patiliza Ramadhani, enda angalau ufikie mwisho upate ile saini ya takwa, nawe umefikia katika uchaji Mungu. Ndugu Waislamu, tuzundukeni haya Mwenyezi Mungu kaleta kwa faida yetu. Ndiyo akaona vile tutakayoyafanya, anavyotuelekeza tukiyafanya tutafikia mahali pazuri. Akaona mwisho ametuambia nini? Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na ili mumtukuze Allah kwa kile alichowaongozea, kwa sababu baada ya Ramadhani kuna Idi. Lakini ni idi gani utakayoiswali wewe ukimtukuza Allah ikiwa wewe ndani ya Ramadhani hukuwa na njia za kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hukufanya mambo ambayo yatakufanya wewe ukite katika takwa? Kaifa tukabbiru Allah ala ma hadak, bimadha ihtadaita, umeongoka na nini ndani ya Ramadhani mpaka ili umtukuze Mwenyezi Mungu katika idi? Ndiyo pale utakuja kuta baada ya Ramadhani au siku ile kwamba mwezi umeonekana au kumetimia siku 30, kesho ni Idi, ukamuona mtu kana kwamba alikuwa hafungi, kana kwamba alikuwa hasali tarawih, kana kwamba hakuwa katika mwezi wa Ramadhani. Nini? Ni kwamba yale aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu kwamba mtafikia katika takwa, hakufika huyu mwenzetu.
Sasa ili tufikie katika Idi, tuisali Idi, walitukabirullaha ala ma hadakum, ni huku nyuma tuwe na maandalizi ya kumtukuza Allah mbele. Bila ya hivyo haiwezekani. Wewe wavaa nguo yako nzuri enda kusali Idi na yatima na matambara yake. Wewe waja kula mapochopocho siku ya Idi na jirani yako masikini hohe hahe, pengine hata sima hakupata. Iko wapi walitukabirullaha ala ma hadakum? Tueleweni, usione kwamba kila mmoja Ramadhani enda zake, Ramadhani enda zake, imekuacha na nini? Itukulie Ramadhani kana kwamba ni babako aliyekuwa safari kisha akaja akakupa nyasia wakati uko na wewe, nyasia zile ukazitekeleza. Atakapokuja wakati mwingine akupate uko katika njia barabara, akuelekeze kwa mangine. Kwa hivyo Ramadhani ikija ina watu wawili, ina kama mzee, ni mzee na watoto wake wawili. Mzee na watoto wake ni wawili, ni wapi? Kuna yule aliyeisikiliza ile nasaha, atoka safari, mzee alikwenda safari, akaja akatoa wasia, na ilikuwa safari Ramadhani imekuja imetupa nyasia, itakwenda tena safari ikituacha na nyasia zake. Ikirudi itatuangalia, je, zile nyasia tulizitekeleza ama mvipi? Na ndiyo hapa kutakuwa na watoto wawili, mtoto aliyesikiliza wasia wa mzee na mtoto aliyeasi wasia wa mzee. Na ukitaka kumjua au kujijua kuwa wewe ni nani, umeasi au umetii, siku ile tu Ramadhani ikitoka utajijua na mutajiona nyinyi wenyewe vile mtakavyokuwa. Mwaka jana niliwapigia mfano kwa kitu nilichokiona. Mtoto amekuja kumwomba bwana mkubwa hivi pesa ya Idi, Idi Mubarak. Tabia tulizo nazo kwamba huwapa watoto zawadi kama Idi Mubarak. Huyu mwenye kuja kuomba ikiwa ni saa 10, ilikuwa saa 10 haijafika, lakini 9 hivi, alipokuja kuomba akamwambia, ungekuja usubuhi bwana, zishaisha. Yuko wapi huyu? Asema hivi, amesimama katika kibanda cha mongokaa. Mtoto aambiwa kuwa ungekuja usubuhi, sasa hakuna pesa. Yeye yuko katika kibanda cha mongokaa, atakanunua mongokaa. Mtoto shilingi 20 50 hapewi, kwa sababu ungekuja usubuhi pesa zimekwisha, za mongokaa ziko. Mtu atoka katika Ramadhani. Hivi ndivyo mambo yalivyo ya wengi kati yetu. Ikiwa tutaishi hivi, wallahi tutakuwa mahali pabaya. Tuishini na Ramadhani vizuri. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu as-salihat, isipokuwa walaamini na wakafanya matendo mema. Watawasa bil haqq, wakahusiana haki. Ndiyo tukaambiana haya maneno, ni haki tuambiane. Watawasau bisabr, wakahusiana kusubiri, ni haki tuhusiane kusubiri. Tuacheni maovu, tusubirini katika maovu tusiyafanye, hata ikiwa tuna nafasi na uwezo wa kuyafanya. Na tuvumilieni katika mema, hata kama yatatulemea, hata kama yana machungu, tufanye. Hili ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu ili tutoke katika hasara. Tukiishi katika maisha kwamba hatuhusiani kusubiri, hatuhusiani haki, basi tutarudi katika hasara, tutarudi katika hasara. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote iwe ni Ramadhani ya sisi kusamehewa dhambi zetu, na atujalie sote iwe ni Ramadhani ya sisi ya kuwa na mabadiliko. Atujalie sote tuwe ni Ramadhani ya kumwiga Mtume alivyokuwa yuwatoa kama mfano wa upepo, na atujalie sote tuwe ni wenye kukubaliwa na tuwe katika wale utaqau minan nar, walioachwa huru na moto. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum.